Titititin. Titititin. Ona shetani. Titititi. Bas, get up. Abi nanikujia kitu. Nikaa nanikujia. Hebu ona. Shetani ananikujia. Na ni mzee. So, I want to tell you something about, how do you call it? When you are a student in Germany, things to consider. Eh? Usikuje tu nini, ukiwa student unaingilia ingilia tu vitu zingine hazielewi. So you are allowed to work for 20 hours per week. Usipitisha hapo. Ukipitisha hapo, my friend, barua utapata kwa mlango, visa yako ikansoliwe ama urudishwe kwenyu. Hmm? So lazima ukuwe na 20 hours per week. So hiyo ni 8 hours per month. Umeelewa? Another thing, stop converting euros into a local currency. It's not worth it. Eh? Unapata mtu akienda shopping ana convert pesa into a place ametoka. Hmm? I make sense. So lazima ujue uko Europe. Ukiwa Europe, the only currency ni euro. So lazima ujipangilie euro zako kidogo kidogo yenye unapata nini na nini hapa na hapa. And then lazima ujue it's easier to make friends online than offline. Hey, jamani, mimi nilishangaza. Yaani una make friends online. Kama YouTube sahii, I have a lot of friends wenye wana commenting hapa. Siwajui. Hmm? But when they comment you feel good, like huyu amecomment, huyu like they are relating on Facebook, Instagram, nini na nini, TikTok. Au ndo sasa au ndo friends zako. But huku ona hakuna watu kwa barabara. Wewe niambie, if you want to make friends huku kwa nini, huku kwa offline, utaanzia wapi? Hmm? Ona tu. Hakuna watu kwa barabara, hakuna mtu anywhere. So if you want to find love, unaingia dating app, mnaongea, mna meet for coffee. Ukitaka job unaingia online, unatafuta kazi unapata. Hmm? Ukitaka hii unaingia online, ukitaka kushop unaingia online, unacheki. So ni difficult making friends offline. And then you should take hanging out as a hobby. Hmm? Learn to go to the pubs, cinema, understand the club culture in your area. Hmm? Lazima ujue hawa watu wanaendanga kupati wapi, hawa watu wanafanyanga nini na nini weekend, hawa watu wanafanyanga nini. So you go there, you mingle, mnaongea kidogo, mnajuliana hali, kitu kama hiyo. That's how you make friends. Lakini ukisema tukae kwa nyumba, oh, friends will not come from heaven and then you make friends. Hmm? You start from uko chini ukipanda juu. Hmm? And then let your hair grow naturally. Hmm? If possible, grow dreadlocks. It is cost effective, my friend. Huku watu wengi wana dread. Kwanza wanaume, kwenda kinyozi ni kazi mingi, and then watu hawajui kunyoa style yetu ya Kenya, ya huko mtaani ama anywhere, place umetoka. So make sure umeweka dread, dread za kuokolea. Kwanza kuna Wagambia wengi huku Germany wameweka hizo madread zao. Kanga smart, wanaume kwanza. Pata jamani mrefu, skin imeshika color vizuri, eh? Wanatesa walami huku. And anyway, when you miss home, just go to YouTube, search for African songs za kwenyu, sikiza Otile Brown, sikiza nani nani, eh? Enjoy music, enjoy African movies. You feel at home. And then kuna Afro shops, you can go there, buy the food. Eh? Unakula food ya mtaani, matoke, nduma, kuna cassava, vitu kama hizo. Kuna Afro shops mingi, like unaweza Google tu Afro shop in near my area and then inakuletea. Juu huku ndio hizo ndio, but wenye kuanga favored ni West Africans, hao ndio kuanga favored sana. Sisi wengine tunaumianga. So make sure umetafuta Afro shop in your area, una watch movie, unasikiza music, vitu kama hizo, and then utakuwa poa. And then avoid moving alone. Have friends. Hata kama ni colleagues. There are many African groups in your university. Unaweza join hizo magroup and then una mingle na wao weekend ama saa zile uko free. Au ndio watakuangalia hata makazi. Wanakuambia, kuna kazi fulani huku, so you come and then unaweza chill chill na sisi hapo kidogo nini na nini, una learn. And then fika Germany, learn the language very fast. Usikuwe very slow. Hiyo lugha ni ngumu but inakuanga poa. And then don't be ashamed of making mistakes. Unaongea leo, Ich möchte diese bla bla, eh? At least una learn mos mos, eh? Vitu kama hiyo. Shida yetu ni ile tunaogopa kufanya mistakes. Tunapatanga mlami wa huku anasema, "I don't speak good English," na akiongea hiyo kizungu, anaongea perfect. Sasa ni same na sisi tunasema sisi hatuwezi ongea hiyo lugha. Kidogo kidogo ukiongea, you make mistakes today and then you learn, and then tomorrow una make a good sentence, kitu kama hiyo. And then make sure you have like a kamusi, dictionary, like you learn every day new word, and then utakuwa fresh. And then watch most of the utangaje, German movies, vitu kama hizo. Una watch, unasikiliza, unafuata storyline kidogo kidogo, una learn. And then when you learn the language you can maneuver easily, like unaweza apply kazi mzuri huku na huku after ume graduate, unaambia, "Nataka kufanya kazi na nyinyi because nataka hivi na hivi." Kidogo kidogo ushapata hiyo contract. Kitamani ni contract, visa yako inakuwa extended mbio mbio. But kama hujui lugha, umekuja huku wewe tu una nini, fundisha na kizungu yo masters yako ama nini na nini, haujifundishi hii lugha, tutasuffer ukiangalia kazi juu una apply online na Deutsch, CV yako andika na Deutsch, eh? Vitu mingi unafanya na Deutsch. And then ukishamaliza, unatuma CV yako and then hata wanakujibu na kujibu, wanakupigia simu, na wakikupigia simu wanaongea Deutsch, wataka kujua kama wewe ni nini, unaongea English ama nini na nini. So you must learn the language. And then try German food too. They are also cost effective. Kula chakula ya Wajerumani ni baridi but ni mzuri, like utasave pesa mingi. Instead of going to the hotel to waste money hapa na pale, you can buy food. Hii ya Wajerumani ulizanga tu Mjerumani, "Unakulanga food gani lunch?" Anakuelezea Kartoffel, bla bla bla, unaandika chini, unaenda unanunua, hata unapika. Mostly they eat salad ama food yao ni kwanga baridi ama mkate. My friend, and then be open minded. You will see many things here in Germany. Kwanza during summer, you will learn, relearn and unlearn. Hey, some things will unlearn because ulikuwa dhani wewe ndo unajua ukiwa Kenya, but ukifika huko unaona, kumbe si hivyo. So you unlearn and then you learn again, vitu kama hizo, and then life itakuwa fiti. Alafu kitu ingine, you need to join African groups. Ziko mingi, Facebook, Instagram, Telegram, huko ndo una mingle mingle na watu, mnachat kidogo, you meet new friends, mnaongea. Then life yako itakuwa poa. Kwanza Facebook kuna nini? Kuna pages mingi. Ingia tu huko. Utapata watu wengi mnaongea, kuna jokes huko, huwezi boeka. Unatoka job ukiingia huko unafurahi. So tupatane on the next video. Bye bye.